Sawa sawa sawa, karibu sana. Mimi Mama Taifa nikiwa na Mchungaji Bonface Makanda.
Amen.
Mchungaji, habari ya leo?
Si jambo, nashukuru kabisa, nashukuru Mungu.
Uko mzima kabisa? Asante sana.
Naam, naam,
Nataka nikusomee mstari ambao unasema Warumi 8. By the way, ndio one of my favorite verses, eh?
naam,
Warumi 8:28 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
naam, naam. Yes. Ehe.
Nimekupatia kifungu hiki kwa sababu mara nyingi kuna vifungu ambavyo tunasoma na unakosa kuvielewa, unakosa ni kifungu ambacho kinakuelekeza wapi.
Naam. Mm. Naam. Mhm.
Romans 8:28 inamaanisha nini?
Unaona kuna watu ambao mambo yakiwa mazuri wanafurahia, mambo ikiwa mabaya kidogo wanakasirika.
Ndio.
Kuna watu wakiwa hawana pesa wanavaa vibaya, hawaogi, wanaparara, wanakaa wahurumiwe, wachani nywele, wanakaa wahurumiwe, sympathy.
Wanaparaa, wanachana nywele. By the way, wanatafuta sympathy.
Na kuna wale ambao wakati mambo ni mazuri wanakaa vizuri. Kwa hivyo nataka mtu ajue kwamba Biblia Kiingereza inasema kwamba all things work out together for good, especially for those who have been called according to his purpose.
Yes.
Kwa hivyo mtazamaji wetu ajua kwamba mambo yote hufanyika kwa wema, hata yale mambo ambayo ni mabaya hufanyika kwa wema. Chochote ambacho unaona ni kibaya kinafanyika kwa wema. Nataka niwapatie mfano ambapo kitu ambacho kilifanyika hapa. Kuna mzee mmoja, mfalme mmoja ambaye alikuwa na mfanyikazi.
Aha, aha.
Huyu mfanyikazi alikuwa anamjua Mungu na alikuwa anaelewa kwamba mambo yote hufanyika kwa wema. Lakini mfalme hakuwa anamjua Mungu na hakuelewa mambo hayo. Kwa hivyo chochote ambacho mfalme alikuwa anafanya, kiwe kizuri kibaya, huyu mfanyikazi alikuwa anamwambia boss, mambo yote hufanyika kwa wema kwa wanaomjua Mungu. Sasa ikafika siku moja, boss akaanguka akajikata kidole. Alipojikata kidole, badala ya mfanyikazi kumwambia boss pole sana, pole sana, maana boss alikuwa anatarajia atahurumiwa, aambiwe pole sana. Lakini huyu jamaa badala ya kumwambia pole sana, amwambia boss, mambo yote hufanyika kwa wema kwa wale ambao wanamjua Mungu.
Pole sana. Ehe.
Pole sana, sio sikwambii pole, lakini mambo yote hufanyika kwa wema.
Ehe.
Boss akakasirika, akaamua kufuta huyo jamaa kazi. Maana kila siku inafanyika ati mambo yote hufanyika kwa wema, mambo yote hufanyika kwa wema.
Kuanguka kwangu huku nimeumia, unaniambia itafanyika kwa wema.
Nimeumia, unaniambia kufanyika kwa wema.
Aha.
Akamfuta kazi, wewe kwenda na hiyo wema yako, ukae na wema wako. Kesho yake boss akatoka kwenda kutembea msituni. Alipofika pale msituni alipokuwa ameenda kutembea, bahati mbaya akakuwa kidnapped na wale watu ambao ni ritualists. Ritualists ni wale watu ambao wanatoa makafara za wanadamu. Wakamshika, wakaenda ili waende wamtoe sadaka. Sasa unajua alikuwa peke yake, hana huyo mfanyikazi wake, akashikwa akapelekwa. Alipofungiwa mahali, ikafika ni siku ya kutoa sadaka, watu mmoja baada ya mwingine. Walipomfikia siku yake ya kumtoa sadaka, wakapata kwamba hana kidole kimoja. Na hicho kidole kilikatika wakati gani?
Ule alianguka.
Ule alianguka. Wakapata amekatika kidole. Wakasema hakuna sadaka hutolewa na kitu ambacho kimelemaa, kina ulemavu.
Aha, aha.
Hivyo basi hatutamuua huyu. Wakamwambia tumekuachilia kwa sababu una ulemavu. Jamaa akasema by the way, mambo yote hufanyika kwa wema. Kwa hivyo kama ningekuwa na vidole vyote leo ningekuwa sadaka.
Wangenimaliza hawa. Ehe.
But kwa vile kidole kilikatika sijamalizwa. Akarudisha yule mfanyikazi akasema nimeelewa kile ulikuwa unamaanisha. Lakini bona Mungu hakunizuia kutokufuta kazi. Bona nikakufuta kwa kazi na unasema mambo yote hufanyika kwa wema. Huyu mfanyikazi akamwambia boss, mambo yote hufanyika kwa wema. Maana kama ungenifuta kazi, hakuna mahali huwa unaenda peke yako. Siku hiyo inamaanisha tungeenda na wewe. Na kama tungeenda na wewe, mimi nina vidole vyote, basi mimi ndio ningefanya nini?
Mimi ningemaliza. Oh. Ehe.
Ningeuawa, wewe ukabaki.
Wow.
Kwa hivyo mimi Mungu alituseparate, mimi nikakuwa wema na wewe ukabaki wema.
Wow. Wow. Hey, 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 hey.
Kwa hivyo kuanzia siku hiyo boss akajua mambo yote hufanyika kwa wema.
Ehe. Kwa wema.
Kwa hivyo mtazamaji wetu ambao uko leo, chochote kinachofanyika kwa maisha yako ni kwa ajili ya wema wako.
Wonderful, wonderful. Amen.
Amen.
Kwa hivyo usikuwe discouraged wakati ambapo mambo yanafanyika. It is happening for your own good.
Amen.
Hallelujah.
Amen.